Ya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mwitikio umekuwa mzuri sana. Watu wamefika hapa tangu saa 12 asubuhi kwa ajili ya kuendesha zoezi la kujitolea damu kama ambavyo tuliitisha. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri sana kama ambavyo tulikuwa tumetarajia. Kwa sababu tulitarajia tupate labda watu 200 au 300, lakini hapa waliopo ni zaidi ya 300, kwa maana kwamba watu wamekuja, wametoa, wengine wameondoka, wengine bado wapo. Kwa hiyo karatasi za attendance zinatuonyesha kwamba watu ni zaidi ya yale matarajio tulikuwa tumeyatarajia kwa siku hii ya leo. Kumbuka zoezi liko katika siku ya kazi, lakini pia watu wengi wako makazini, lakini wengine tunawashukuru wameacha, wameingia kazini wakaja wakatoa damu wakaondoka. Wengine wamefika kwanza hapa wametolea damu alafu ndo wamekwenda makazini. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri na tunawapongeza sana wanayanga kwa jinsi ambavyo wameitikia. Lakini pia tunawashukuru ndugu zetu wa Moi kwa jinsi ambavyo walitupokea zoezi hili tangu jana. Na unajua Moi ndio sehemu ambayo wanatumia zaidi damu kuliko vitengo vingine, kwa sababu eneo hili ndio wanahudumia wagonjwa wenye majeruhi, waliopata majeraha, waliopata ajali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo eneo hili linahitaji zaidi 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 mchango wa damu. Kwa hiyo tumekuja katika eneo sahihi na wananchi wamekuja katika eneo sahihi kutoa damu ili kuokoa maisha ya wengine.
Kutokana na mwitikio huo, Bumbuli, unawapa taswira gani kuelekea mchezo wenu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC?
Haya ni matukio mawili tofauti ambayo hayana ushabihiano. Mchezo kama mchezo unaandaliwa na makochi na vitu vingine, na hili tukio kama tukio linaratibiwa kwa sababu ni sehemu ya masuala ya kijamii. Lakini yote kwa yote mwitikio huu ni kwamba tunaamini pia katika tukio la kesho kutakuwa kuna mwitikio mzuri zaidi uwanjani, watu watakuja kujaa kwa ajili ya kuisupport timu yao, kuwasupport vijana wao, lakini pia kumuonyesha Mheshimiwa Rais kwamba tuko naye pamoja katika kipindi hiki cha uongozi wake. Tunathamini mchango wake kwa taifa letu, tunathamini mchango wake kwenye tasnia ya michezo, hasa mpira wa miguu. Kwa hiyo wajitokeze pia kwa wingi kesho ili tuweze kujumuika pamoja katika kusherehekea mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani.
Tuliambiwa kutakuwa kuna mchezo wa utangulizi kabla mchezo wa ligi kuu ya NBC. Vipi kwa viongozi wa Yanga, mmejipangaje mpaka sasa?
Mchezo wa utangulizi ni mchezo ambao ni wa kufurahisha. Viongozi wa Yanga kwa sababu ni watu wa michezo, tunafanyaga mazoezi kila siku. Kwa hiyo sio swala kujiandaa tactically, technically kwa ajili ya nini, kwa sababu hatuna kocha, hatuna nani, tutakwenda pale tutajipanga wenyewe. Tunajua Mshindo Msola mwenyekiti ni kocha wa muda mrefu, lakini hajapata nafasi ya kukaa na squad yake kusema tutapanga hivi na hivi. Kwa hiyo lakini kwa maandalizi ambayo tunafanya nje ya uwanja, wasanii wajiandae kwamba watakuja kukutana na kitu kizito sana. Na wasanii umeona wamekuja hapa kutusupport, tunawashukuru sana. Hawa ndo wasanii wa Yanga, ndo wana Yanga, ndo wenye Yanga yao. Unaona, wao hawapendi kujificha eti kwamba ajitokeze kuna tukio fulani. Yeye kila tukio la Yanga yupo, kila Yanga inapocheza yupo, kila kinachofanya Yanga na yeye ni mwana Yanga. Kwa hiyo na hapo tunawashukuru sana. Wamejitokeza hapa, wameanza kututishatisha. Huyu bwana mwingine anasema sijui amecheza Yanga mwaka 78, sijui tunaambia technique za mpira za mwaka 78 na mwaka huu zishabadilika sana. Kwa hiyo asitutishe kwamba alichezea Yanga mwaka 78 alafu ndo aonekane kwamba kesho atakuja kutupa tabu. Na sisi kwa viongozi wa Yanga tumwambie tu kwamba kuna Mohamed Hussein wamecheza mwaka 90 tu hapo, nao ni viongozi wa Yanga na wao watakuwepo kesho kwenye mpira. Kwa hiyo yote kwa yote tuko vizuri na tunaamini mchezo utakuwa burudani pia kesho hiyo. Lakini pia kuna mchezo mwingine wa Yanga Princess na Ilala Queens ambao pia utakuwa ni sehemu ya utangulizi wa tukio lenyewe la kesho. Kwa hiyo pia burudani zitakuwa hivyo kwamba huu mchezo wa wanawake ni muhimu pia kuonyesha kwamba rais wetu ni mwanamama. Tuwape pia watu radha ya mchezo wa kina mama, wa wanawake. Kwa maana kwamba rais pia tukumbuke ameweka pesa nyingi sana kwenye udhamini wa michuano ya wanawake ya Afrika Mashariki na Kati, michezo ambayo yeye ameipa thamani kubwa sana. Na kama ambavyo umeona ilivyoendeshwa kule nchini Uganda, ilikuwa ni michezo ambayo imeonekana kuwa na msisimko. Kwa hiyo pia tumpe thamani mama wa kuonyesha kwamba hata kwenye soka la wanawake kule katika siku ya kesho ipo mechi ambayo imeandaliwa kwa mahususi kwa ajili ya tukio lake la kutimiza mwaka mmoja.
Unacheza namba ngapi, Bumbuli?
Mimi kwa kawaida nitacheza kwa sababu mechi yenyewe ni fupi. Nimepewa kazi ya kuwa kocha wa kufundisha kwa siku ya kesho, lakini tukizidiwa nitakuwa kocha mchezaji, nitaingia. Yeah.
Ukiingia namba ngapi sasa utacheza?
Mimi ni kiraka, kwa hiyo kiraka anaweza nikakaa golini, naweza nikacheza namba 11. Kwa hiyo kuanzia golini mpaka 11 mimi nitapatikana.
Labda Bumbuli, sasa unaambiwa nini washabiki wa Yanga Sports Club?
Mashabiki wa Yanga tuambie kwamba raundi ya kwanza tulianza na slogan inayosema kwamba kila mechi kwetu ni fainali. Raundi ya pili tumeanza na slogan ya kusema kila mechi ni fainali na nusu. Kwa hiyo kila tulichokuwa tunakifanya tukiongeze mara mbili yake.
Kama ni mshikamano tuongeze mara mbili, kama ni ushirikiano tuongeze mara mbili, kila jambo tuliongeze mara mbili ili kuhakikisha kwamba timu inaendelea kufanya vizuri zaidi. Tunajua raundi hii ni ngumu sana, lakini umoja, mshikamano na kila kitu cha wanayanga tukiwa pamoja na tukiongeza nguvu, maana yake tutafanikiwa katika malengo tuliyokuwa nayo.
Kwa wachezaji ambao walikuwa majeruhi, maendeleo yao yakoje?
So far ambao tuna uhakika kwamba hawatakuwa sehemu ya mchezo ni Yakuba pamoja na Jesus Morocco. Wengine wote wamekwisha rudi katika program ya fitness coaching. Ukisharudi kwenye program ya fitness coaching, maana yake ama leo unaweza kuwa kwenye program ya kocha wa fitness, kesho ukaingia kwenye kikosi. Kwa hiyo so far wengine wote wako sawa sawa, na tutarajie kwamba yoyote inaweza akateuliwa katika jeshi la wale 18 wanaokwenda kuiwakilisha Yanga. Na tunaamini kwamba kwa ukubwa na uzuri wa kikosi tulichonacho na ubora wa wachezaji tulionao, yoyote anayepata nafasi atakwenda kutuwakilisha vizuri.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.